Cheo chochote, cheo chochote ambacho hakina haki, hauwezi kuwa nacho kwa amani.
No life. Any position, any position that it has no righteousness, you cannot have it in peace.
Utawala wowote ama cheo chochote ambacho nyuma yake hakuna haki, hutoishi kwa furaha.
Any ruling or any position that within it is no righteousness, you cannot live in joy.
Utakuwa unaishi kama una mawenge hivi.
You live like you're confused.
Ili ufurahie position yako ipate kwa haki, lakini kama sio kwa haki utateseka muda wote.
So as to be joyful upon your position, you should get it through right. If it is not legit, you will suffer in all times.
Nami nataka niwaambie, haki yetu wa Tanzania inakuja upesi,
I want to tell you, our right as Tanzanians, it is coming quickly.
Amen.
na Mungu aliye hai atakupatia haki yako upesi.
And the living God will give you right quickly.
Amen.
Kila aliyekudhulumu, kila aliyekutenda mabaya, kila aliyekutesa, yeyote anayekunenea mabaya, nataka nikwambie mabaya hatakupata wewe,
Everyone that withheld you, everyone that did evil upon you, everyone that tortured you, anyone that speaks evil upon you, the evil won't
Amen.
wala tauni haitaingia kwenye hema lako.
get to you, and the plague won't get into your
Amen.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma, kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is